Eneo hili manake ni kwamba lengo letu kubwa ni kwamba jamii iweze kunufaika ama taifa liweze kunufaika. Kama ninavyojua nchi yetu hii katika nchi duniani ambayo inafanya uhifadhi mkubwa sana ni Tanzania. Takwimu zinatuonyesha kwamba zaidi ya hekta milioni 48.1 zimehifadhiwa nchini mwetu. Lakini hata hivyo kuna watu wanajihusisha na kilimo tunaita agroforest, kilimo cha miti hii ikiwemo mikorosho, miparachichi, kahawa, yote ni fursa kwa ajili ya upatikanaji wa fedha kupitia hewa ya kaboni. Sasa ndio maana tumesema jinsi gani jamii itashiriki kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba inanufaika katika kupata fursa za biashara ya hewa ya ukaa, ambapo sasa hivi fursa hii haipatikani vya kutosha. Ni halmashauri chache sana kama halmashauri ya Tanganyika ambayo pekee ndio inapata fursa, tena iko unregulated, ilikuwa haijarasimishwa vizuri katika utaratibu wa kibiashara. Kwa sasa hivi tumekuja na hizi kanuni, lengo ni kwamba kuweka miongozo thabiti. Kwa mara ya kwanza tunatarajia kuiona nchi yetu jinsi gani huko tunakokwenda baadaye, hata bajeti ya nchi yetu tuone mchango gani swala la biashara ya hewa ya ukaa itaenda kuchangia katika swala zima la bajeti ya nchi yetu kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu katika utunzaji wa mazingira na masuala mengine ya kimaendeleo. Ndugu wanahabari, uzingatiaji wa utekelezaji wa kanuni na mwongozo wa biashara ya kaboni utasaidia kuboresha usimamizi mzuri wa miradi ya biashara ya kaboni inayotekelezwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika sekta zote hapa nchini. Hivyo utekelezaji wa biashara ya kaboni utachangia kupunguza gesi joto zinazosababisha ongezeko la joto duniani na hatimaye kupunguza athari ya mabadiliko ya tabia nchi, kuchangia katika utunzaji endelevu wa mazingira na kuleta maendeleo endelevu katika jamii na uchumi kwa ujumla. Aidha, uzingatiaji na utekelezaji wa kanuni na miongozo ya usimamizi wa biashara ya kaboni ni jukumu la wadau wote, wakiwemo wawekezaji wa kimataifa wanaotoka ndani na nje wa kimataifa wanaotoka ndani na nje ya nchi yetu, wizara za sekta, sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa.
Dodoma TV tunasema asante.